Yesu Kristo mwenyewe alishuhudia juu ya hatima ya mwisho, akamtuma malaika kwa mkono wake akamfunulie Yohana. Kwa hivyo Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo juu ya mambo yatakayotokea mwishoni. Hapa anaendelea mstari ule wa tatu akasema hivi, tatu, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Anawaambia watu, heri wanaosoma na wanaoshika unabii huu, kwa maana wakati u karibu. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Watu wanaishi leo kana kwamba hakuna mwisho, wanaishi kana kwamba dunia ipo milele, watu hawana hiyo, hawana hili wala lile. Biblia inasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Watu waliendelea kunywa na kula, watu waliendelea kulewa, watu waliendelea na biashara, watu waliendelea na haya yote. Sio dhambi kuendelea na biashara, sio dhambi kuoa wala kuolewa, lakini Biblia inasema hivi, hata wasiitambue siku Nuhu aliyoingia kwenye safina. Huyu ni Martin Luther, muasisi wa kanisa la KKKT. Alisema hivi, katika maisha yetu ya kila siku tunapaswa kuwa na matumaini kwamba Yesu Kristo atarudi tena. So anasema hivi, katika maisha yetu ya kila siku lazima tuwe na mkakati kwamba Yesu Kristo anarudi. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Lazima uwe na